Kuhusu maandamano, nafikiri ni uelewa finyu wa watu kwamba maandamano ni kitu kibaya na pengine yanatokana na watu wasioitakia mema nchi hii. Maandamano ni njia mojawapo ya watu kuonyesha hisia zao, kupeleka ujumbe kwa watawala kwamba hiki hatukipendi, tunataka hiki. Na maandamano ambayo Chadema wameyaratibu, mimi nasema sawa, tunasema Chadema wameitisha maandamano, mimi nasema Chadema ni waratibu wa maandamano, lakini maandamano ni ya wananchi wote wanaoona kwamba wana mambo ambayo wanataka wayafikishe kwa watawala, wana ujumbe. Na kipindi hiki ujumbe ni kuhusu hiyo, ilikuwa hiyo miswada iliyopelekwa bungeni ambayo haikuzingatia maoni ya wananchi, lakini pia na hali ngumu ya maisha ya wananchi. Mimi ni mchungaji, sina soko langu la kwenda kununua bidhaa kwa bei tofauti na wengine. Kwa hali ya uchumi inapokuwa mbaya inamgusa kila mtu, inamgusa aliyeko Chadema, inamgusa siye na chama, inamgusa aliyeko CCM, inatugusa wote. Tutasemea wapi? Mahali pa kusemea ndio hiyo ya kusema sauti yangu, hata nisiposema, lakini kwa kuandamana sauti yangu inasikika kwa njia hiyo. Kwa maandamano ni kitu halali, na ndiyo maana katiba inazungumza kuruhusu maandamano, ila kwa utaratibu. Tena sheria inasema maandamano yakiwepo, wale wanaotaka kuandamana wajibu wao ni kutoa taarifa polisi, sio kwenda kuomba ruhusa. Kutoa taarifa polisi ili polisi wawepo wakati wa maandamano kuyalinda maandamano zisitokee fujo. Nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi na Watanzania wengi ni mashahidi. Maandamano yamefanyika tarehe 24 mwezi uliopita Januari, Dar es Salaam. Mimi sijasikia kama kuna madhara yaliyotokea. Polisi walipoyaongoza maandamano na kulinda fujo zisitokee, na kweli hakukuwa na fujo. Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu anachoweza kuelewa ni kwamba pale inapotokea fujo kukiwa na maandamano, sio waandamanaji ndio wanaosababisha vurugu, isipokuwa polisi wanapoyadhibiti maandamano ya amani ndio wanaosababisha kero. Ushahidi ndio huo tuliouona tarehe 24. Kwa maandamano, kama ingelikuwa kitu kibaya, tusingekubali sheria iwepo kuhusu maandamano. Ila watu wakileta fujo, sawa, sheria ichukue mkondo wake, lakini sio kuzuia maandamano. Na mnapozuia maandamano, mnawafanya watu washindwe kuwa na namna ya kupaza sauti zao, na kinyume chake, matokeo yake ndipo sasa watu wanatafuta njia ambazo si nzuri zinazoweza kuleta maangamizo na kuvunja amani ya nchi. Kwa maandamano tusiogope na tusiwasikilize wale wanaodhani maandamano ni kitu kibaya. Maandamano ni kitu kizuri kwa sababu ni njia ambayo watu wanaeleza hisia zao, kupeleka ujumbe wao kwa watawala kwamba nini wanataka na nini hawataki. Na watu hawaandamani kama hakuna jambo au hakuna sababu ya kuandamana. Tunasikia nchi ya ni Afrika Magharibi huku, kuna nchi ya Afrika Magharibi huku, rais ametangaza kwamba anabadilisha, anazuia Uchaguzi usifanyike kwa tarehe iliyopangwa. Watu wameenda mitaani kupinga. Kwa kama kuna mambo ambayo serikali inafanya ambayo wananchi hawayataki, njia mojawapo ya kupinga ni kuandamana, isipokuwa kuandamana bila kufanya fujo. Kwa maandamano mimi naunga mkono.
Sawa. Dr. Kimondo, mchungaji, askofu, kiongozi yeyote wa dini, sheha, anaruhusiwa ama anakatazwa kuwa mfuasi wa chama chochote cha siasa?
Kwa viongozi wa dini, maana yake unasema ndiyo, hapana. Ndiyo kwa maana ya kwamba wao ni raia na katiba haijazuia kwamba ukiwa na wajibu huu hupaswi kwamba kuwa na chama. Kama raia wa nchi ni haki yake kuwa na chama. Na labda niseme hivi kwamba shida sasa kwamba akiwa na chama, kwa kuwa naongoza watu wa itikadi tofauti ndani ya kanisa lake au ndani ya msikiti wake, kuepusha hiyo sintofahamu, ndiyo maana tunasema sasa labda ni hekima tu ya mtu kwamba ni vizuri ili asiwachanganye watu, yeye akasema nipo katikati, lakini hazuiwi kuwa na chama. Kwa hiyo kuwa mwanachama mimi naamini ni haki ya kila raia, na pia kuwa shehe au kuwa mchungaji, sioni shida kwamba yeye anaweza kuwa mbunge, anaweza kuwa rais. Ni raia, na tunachagua viongozi kwa kuangalia uwezo wao, busara zao, kwamba kwa tabia yake anaweza kutufikisha mahali. Kwa hiyo kama tunadhani kuna mtu wa nafasi hiyo anaweza kuchaguliwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi, sioni sababu ya kumzuia. Na ndiyo maana tunasema nafasi ya mgombea binafsi ingekuwepo, ili hawa nao tusiwanyime kwa sababu labda wametumia hekima kutokujiunga na chama, ili wasiwavuruge wafuasi wao. Lakini anayo nafasi na anayo haki ya yeye kuchaguliwa kuwa kiongozi. Kama hatachaguliwa kupitia kwenye chama, basi abaki kwenye kanisa lake, abaki kwenye msikiti wake, lakini awe na haki ya kuchaguliwa kama ana sifa za kuchaguliwa kuwa kiongozi. Sasa nilisema ndiyo, hapana. Ndiyo kwa maana ya kwamba ni raia na hazuiwi na sheria yoyote, lakini hapana kwa busara tu kwamba yeye kama kiongozi anawaongoza watu wa itikadi tofauti ndani ya msikiti wake, ndani ya kanisa lake, ili kusitokee vurugu, basi ni busara asiwe na chama. Lakini kwa kuwa atakuwa na haki ya kugombea na kuchaguliwa, basi ndio maana tunashauri iwepo nafasi ya mgombea binafsi.